Umepata kuwahi kusikia jina la Jose Alberto Pepe Mujica? Huyu alikuwa ni rais wa 40 wa Uruguay ambaye alitumia mali yake na mshahara wake wote kama rais katika kuwasaidia maskini katika jamii. Unyenyekevu wake na maisha yake ya kawaida yalimtofautisha sana na viongozi wengine wote duniani. Jose Alberto Mujica alizaliwa katika mji mkuu wa Montevideo ambao ni Uruguay mnamo Mei 20 mwaka 1935. Alilelewa mashambani na mama yake Lucy Cordano baada ya babake Demetrio Mujica kuaga dunia. Alipokuwa na umri wa miaka 5 baada ya kifo cha baba yake Mujica na mama yake waliishi maisha ya umaskini sana. Mujica alianza kufanya kazi akiwa na umri wa miaka 13. Alijiunga na siasa katika mwaka 1960. Mujica ambaye ndiyo huyu tunayemzungumzia ya rais maskini duniani alikuwa ni mwanachama wa chama cha MLN Tupamaros Movement kilichopigania usawa wa jamii. Chama hicho kilikuwa kikiiba chakula na pesa kutoka kwa malori na kisha kusambaza chakula hicho na pesa kwa maskini kwenye jamii. Jose Mujica mwaka 1969 alikuwa kiongozi wa kundi haramu lililoteka mji wa Pando. Katika mojawapo ya mikutano iliyoishia kwa vurugu na makabiliano ya polisi, alipigwa risasi mara 6. Mujica alipelekwa hospitali alikopata matibabu na mara tu alipopata nafuu alizuiliwa katika gereza la Punta Carreras. Kufikia mwaka 1971 aliripotiwa kuwa Mujica alikuwa kati ya wafungwa 100 waliofanikiwa kutoroka jela. Alisakwa na polisi na kukamatwa tena mwaka 1972 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 13 gerezani, ikiwemo kuzuiwa peke yake kwa miaka 2 katika kisima kilichokauka. Inasemekana kuwa alipata changamoto kadhaa za kiafya pamoja na matatizo ya kiakili kufuatia adhabu hiyo. Mujica alipata msamaha wa rais na kuachiwa kutoka gerezani mwaka 1985. Mara tu baada ya kuachiliwa, alijiunga tena na siasa kwa kujiunga na chama chake cha zamani cha Tupamaros Movement. Chama hicho pamoja na mashirika mengine kiliunda chama kipya cha siasa cha MPP, The Movement of Popular Participation. Miaka michache tu chamani, Mujica aliteuliwa na kuwa naibu wa chama. Katika uchaguzi uliofuata, Mujica alishinda kiti cha useneta kupitia chama chake cha MPP. Kutokana na ukakamavu na umaarufu wa Mujica, chama cha MPP kiliendelea kupata umaarufu nchini humo na kufikia mwaka 2004 chama cha MPP kilikuwa chama kikubwa na maarufu nchini Uruguay. Katika uchaguzi mkuu wa 2004, Mujica alichaguliwa tena kuwa seneta, mgombea wa kiti cha urais wa chama cha MPP. Akashinda uchaguzi na kuwa rais wa nchi. Chama cha MPP kilishinda uchaguzi wa mwaka 2009 na mgombea wa kiti wa urais wa wakati huo Jose Alberto Pepe Mujica akachaguliwa kuwa rais wa 40 wa Uruguay. Baada ya kushinda kiti cha urais, Mujica hakubadili maisha yake hata kidogo. Aliendelea kuishi katika nyumba yake ndogo ambayo yeye na mkewe walikuwa wakiishi kabla ya kutangazwa urais. 90% ya mshahara wake ambao ulikuwa ni takriban dola 12,000 kwa wakati huo aliutumia kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Hakuwahi kutumia magari ya kifahari ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa ajili ya matumizi ya rais. Na pia hakupenda kukaa Ikulu, bali aliishi na mkewe katika nyumba ndogo tu mashambani, viungani mwa mji mkuu wa Montevideo. Mujica aliongoza Uruguay hadi mwaka 2015. Baada ya muhula wake wa pili kama rais kukamilika, alichaguliwa tena kuwa seneta na baada ya miaka 5 alijiuzuru akisema kuwa amechoka na anahitaji mapumziko. Mujica alisema kuwa miaka aliyohudumia kifungo jela ilibadili sana mtazamo wake wa maisha. Maisha ya Wauruguay Na uchumi wa nchi hiyo uliimarika sana katika kipindi ambacho Mujica alikuwa madarakani. Mujica na mkewe bado wanaishi pamoja katika nyumba yao ndogo mashambani nje ya mji mkuu wa Montevideo.